Kutoka Benjamin Mkapa Stadium, wekundu wa Msimbazi Simba Sports wanafanikiwa kutinga hatua ya robo finali ya mchuano wa Kombe la Shirikisho Afrika kwa ushindi mnono wa goli 4-0 dhidi ya US Gendarmerie kutoka Niger. Mbele yangu niko naye mwandishi wa habari mahiri ambaye amehudhuria michuano mikubwa sana ya CAF, ikiwemo AFCON ya wakubwa, AFCON ya vijana kutoka Clouds TV. Yahaya Mkazuzu.
Naam.
Kwanza unazungumzaje ushindi wa Simba na kwa mtazamo wako tu unadhani nini kilipelekea Simba kipindi cha kwanza kumaliza dakika 45 za kwanza bila goli?
Nafikiri kwanza kilichowachelewesha labda ni pressure, kwa sababu ukiangalia wametengeneza nafasi, wameweza kushambulia mashuti 11, shuti moja limelenga goli kipindi cha kwanza. Ukiona ni timu ambayo ilikuwa inataka kushinda mapema, lakini ile papara nafasi ambayo wametengeneza, umeona kwa Sakho, umeona Morrison amekuwa akifanya vitu vingi, lakini wakashindwa mwisho wa siku kutengeneza magoli. Nafikiri walivyorudi ndani, kama ulifuatilia mchezo vizuri, hata kwenye wakati wa half time ukuona wachezaji wa Simba wakifanya warm up, hiyo inaashiria kwamba walikuwa wanajiuliza wamefanyaje kipindi cha kwanza. Lakini hata uliangalia kwenye jukwaa kubwa, viongozi wengi walipotea pale, walishuka katika vyumba kuongea na wachezaji. Lakini kipindi cha pili umeona mwalimu hakuwa na papara ya kubadilisha wachezaji, kikosi kile kile kimerudi, na mwisho wa siku tumeona Mugalu kafunga magoli mawili. Ni nadra sana kuona Mugalu kwa sababu ni mtu ambaye tumemzoea akipata nafasi tano ndio anaweza akapata moja, lakini tumeona kipindi cha pili ametumia nafasi vizuri zilizopatikana. Mwisho wa siku anashinda goli 4, na kushinda goli 4 kwenye michuano ya CAF si kitu kidogo, na hii inaendeleza kuweka heshima katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba mgeni yoyote anayekuja hapa lazima ajipange.
Mkazuzu, US Gendarmerie walikuwa mahiri sana kwao na tuseme Simba alinusurika, yani walimfunga Simba lakini wacheza mpira mwingi pia. Unadhani hapa kwa nini wameshindwa kucheza mpira mwingi ambao tumeuzoea au tuliona mechi yao ya kwanza kucheza?
Nafikiri kwanza watu wengi wafahamu Gendarmerie sio timu kubwa. Yaani pale Niger sio timu kubwa sana. Ni mgeni kwenye mashindano haya ya kimataifa. Lakini atmosphere pia ya mashabiki wa Simba leo ni tofauti. Mimi naweza kusema katika msimu huu hakuna siku mashabiki wa Simba walikuwa na vibe kama leo. Namna gani mashabiki walikuwa wanatamani kwenda robo finali, lakini pia timu. Kwa hiyo nafikiri ile kwa pamoja iliwachanganya Gendarmerie, lakini pia sio kwamba wamecheza vibaya Gendarmerie, wamecheza vizuri sana, wamecheza kwa nidhamu kubwa sana. Nafikiri wangekuwa wanatamani zaidi kushinda, wangeweza kufungwa nyingi zaidi ya hizi nne.
Nani tunampa man of the match leo kama unapata nafasi ya kuchagua?
Mimi nampa Morrison.
Kwa nini Morrison?
Na sababu Morrison amefanya vitu vikubwa sana. Yalikosekana tu magoli kwa upande wake, lakini amefanya kazi kubwa sana. Kipindi cha kwanza magoli hayajapatikana, lakini kipindi cha pili pia umeona ni moja kati ya watu ambao wamechangia magoli ambayo yamefungwa.
Simba anaenda tu robo finali kwa namna ambavyo wamecheza, ni ukifanya tathmini ya michezo yote sita amecheza kwenye hatua ya makundi, unaiona ni Simba akienda robo finali kama competitive team au mshiriki?
Simba anaenda kama mshindani. Nafikiri moja kati ya timu ambazo zinaogopwa kwenye hatua ya robo finali ni Simba. Kwa sababu ukiangalia Simba amevuka, ukimwangalia kuna TP Mazembe, ukimwangalia kuna Pyramid, ni moja kati ya timu ambazo ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri Simba ni miongoni mwa timu chache kubwa zinazoogopeka katika hatua ya robo finali.
Simba wengi hawana mashaka na Simba akicheza nyumbani. Hata acheza nane imekuwa na matokeo mazuri. Ni takwimu zinaonyesha ni michezo michache sana ambayo amekuwa Simba hapati matokeo chanya akicheza nyumbani. Anaenda tu robo finali. Unadhani kuna kitu gani kwa kocha Pablo Franco anatakiwa kuimarisha?
Nafikiri si unajua tukienda kwenye namba kwenye kundi mfano D, Simba pekee ndio timu ambayo imepata pointi za ugenini. Kwa hiyo automatic sio kwamba Simba kafanya vibaya. Yaani katika kundi lake Simba pekee ndio ambayo imepata alama ya ugenini, labda na Berkane ambao walipata kwa Gendarmerie. Kwa hiyo Gendarmerie hiyo sio dhaifu. Ukiangalia hata timu nyingi ambazo zimefuzu ni timu chache ambazo zimeshinda pia ugenini. Kwa hiyo tunasema kwa soka la Afrika hivi sasa kila mtu anapigania kushinda nyumbani kwake. Kwa hiyo na Simba ilipotoka na sasa unavyoenda unaona kuna vitu ambavyo vinaongezeka. Simba ilikuwa inapoteza kwa magoli mengi ugenini, lakini siku hizi mambo yamebadilika. Kwa hiyo Simba imeendelea kuimprove. Kwa hiyo itafikia mahali hata ile hofu ya kupoteza ugenini itaenda kumalizika.
Unadhani kwa nini soka la Afrika timu nyingi zinakuwa imara zaidi nyumbani? Ni mipango ya nje ya uwanja inakuwa thabiti kuliko viwanjani au ni nini?
Nafikiri mipango ya nje ya uwanja imekuwa ni mikubwa zaidi. Miundombinu ama fair play kwenye soka la Afrika bado haijawa sawa. Kwa hiyo usipojiandaa kisaikolojia lazima kupoteza ugenini.